Kongole kwako wewe ambaye ulishafanya maamuzi ya kusubscribe chaneli hii na unazidi kupata habari mbalimbali za michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hivi karibuni tutaanza kuwekea makala mbalimbali za wachezaji, historia ya viwanja na mambo mengine mengi. Lakini nikusii tu wa kwanza basi kushare taarifa zetu pindi zinapotoka tu. Nikwambie tu barua ya SportPesa kuhusiana na klabu ya Yanga kukiuka masharti ya kimikataba imeweza kuzua taharuki kubwa miongoni mwa wanasoka nchini Tanzania, wakisema kwamba klabu ya Yanga inaendeshwa kijanja kijanja. Tumeona baadhi ya wachambuzi wengi wa michezo wakizungumzia ishu hiyo, ikiwemo Oscar Oscar, ikiwemo Jemadari Saidi na watu wengine wakisema kwamba huku kulikuwa ni kupindisha pindisha mambo. Tuachene na hilo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally sasa yeye akaja na lipya kuhusiana na ishu hii. Ameizungumzia naye kwa upande wake, kwa kuwa yeye naye ni mwanamichezo. Tuna tukasikilize kile ambacho amekizungumza. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumzia ishu nzima ya Young Africans juu ya mkataba wake na SportPesa ambao umeonekana kuzua utata na siku ya leo kuleta stori kubwa na taharuki kubwa miongoni mwa wanasoka. Yeye amekuja tu na maoni yake hivi, anasema swala la manyokanyoka limenikumbusha wale madalali wanaouza viwanja vya watu wawili na madalali wa hivyo wanakuwaga na confidence sana. Amemaanisha Young Africans swala lake la kwenda kumuuzia haki kampuni ya Haya huku akiwa na mkataba na kampuni ya SportPesa ni sawa na madalali wanauza viwanja kwa watu wawili na madalali wa hivyo wanakuwaga na confidence sana. Ni maoni yake Ahmed Ally alichokisema juu ya sakata hile. Sina la ziada, nikusihi uendelee kushare na kutazama taarifa zetu ambazo tunaamua kusogezea hapa.